Kuna watu maarufu sana hapa nchini Tanzania, ukimzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu, wanaelewa jinsi ambavyo walivyokuwa wakiishi miaka ya huko nyuma. Sasa miongoni mwa watu wenye umaarufu mkubwa mitandaoni sasa hivi, haswa kwa ile tabia yao watu wa kisasa wanaita ya uchawa, ambaye si mwingine hapa namzungumzia Burton Mwemba aka Mwijaku. Mwijaku bwana amekuja na update mpya ambayo imetikisa mitandao ya kijamii siku ya leo na kuweza kuhusisha kwamba Diamond Platnumz ana kama kujivuta hivi na kutaka tena kujiweka kwa Wema Sepetu, kitu ambacho mimi na wewe bado hatujapata uhakika nacho. Lakini kwa upande wake Mwijaku ameweza kuzungumza live kwenye Instagram yake na kusema kwamba Diamond Platnumz amekuwa akimtaka Wema Sepetu, lakini Wema amekuwa kama akimchomolea chomolea hivi. Unajua tena Mwijaku kwenye masuala mazima ya kuweza kuchochea mambo vile ambavyo yanavyokuwa na moto mzito na mambo yake akiamua yaende huaga hajawahi kuvunga. Mwijaku huwa yeye anafunguka mambo kama yalivyo. Mwijaku anatema tu mabungo, huaga hapotezei vitu. Sasa baadhi ya watu na mashabiki wameonekana kama kumvaa na kumwakia vibaya Mwijaku na kumwambia kwamba aache kumsingizia Diamond, yeye hana cha kuzungumza zaidi tu ya Diamond Platnumz. Kwa nini azungumzi mambo yake? Kazi kuweza kumtengenezea tu kila siku trending Diamond Platnumz. Lakini watu wengine wapo baadhi waliodai kwamba wasanii wana mbinu nyingi sana za kutrendisha mambo na kufanya wawe hai kila siku kwenye media ama kwenye vyombo vya habari, kwa sababu mwanamuziki ama msanii unapokuwa huzungumzwi kwenye online medias pamoja na platforms, ni design fulani kama jina lako linapotea hivi, yani kama linakufa hivi kwenye mitandao. Sasa ili usipotee inabidi uwe na trending za kila siku, na ndio maana hata baadhi ya wasanii huwalipa baadhi ya influencers kama wakina Mwijaku, kina Baba Levo, kina Doto Magari na wengine waweze kuwapromote na kuwatengenezea skendo ili waweze kuishi yani kwenye mitandao, wasisahaulike, majina yao yawe yanatajwa kila siku. Na hivi ndivyo ambavyo hata huenda Diamond amefanya kwa kina Mwijaku. Sasa hayo yote yanajulikana kama ni maneno tu ambayo kila mmoja ana uhuru wa kulizungumza la kwake. Sasa wewe pia kama shabiki unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini, lakini usisahau kulike, kushare na kusubscribe.